Shalom, shalom wapendwa. Kwa majina ninaitwa Shagayo Byankuba. Najua wengi wenu mnanijua na kunifahamu. Acha kwanza nianze na maombi. Mtakatifu Mungu wa uzima, Mungu wa baraka, ninashuka chini ya miguu yako, ninalibariki na linua jina lako, kwa maana uko Mungu mkubwa. Asante Mungu kwa maana umetaka muda na wakati kama na huu niseme yale ambao Mungu umependelea niwaambie watu wako. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Mungu kwa maana wewe ni Baba wa mipango, Mungu wa kuitwa na kuitika, muumbaji asiyeumbwa ni wewe Bwana. Ninakuinua na linua jina lako kwa maana wewe uko mwema. Asante Kristo, asante mwamba wangu, asante Mfalme, asante Yesu. Acha niseme yale ambayo umenituma, nisiongeze wala kupunguza. Mtakatifu ni wewe Mungu, Mungu wa ajabu. Naomba na kuamini ni katika jina lako Yesu Kristo, amena. Nataka kuimba wimbo wa 95 ama 95 ama 95 kwa Kiswahili cha Kongo. Nchi nzuri ya tungoja uko juu ya mawingu, watakapokusanyika wateule, siku zinatubakia zinapita mbio sana. Waaminifu watarithi nchi nzuri. Lo, ufalme wake Mungu yu karibu. Lo, ufalme wake Mungu yu karibu. Uwe safi roho yangu, kakeshe siku zote. Lo, ufalme wetu Yesu yu karibu. Twamini tutaona nchi ile kwa uwazi. Tunangoja sana mkombozi wetu. Kwa dalili tunaona siku yake ni karibu. Zinatuarifu Yesu aja hima. Lo, ufalme wake Mungu yu karibu. Lo, ufalme wake Mungu yu karibu. Uwe safi roho yangu, kakeshe siku zote. Lo, ufalme wetu Yesu yu karibu. Maandiko yanasema mkombozi atakuja. Watakapo katika mawingu wataonekana. Haleluya, haleluya, tafunga yule movu aliyejaribu kutuangamiza. Lo, mfalme wake Mungu yu karibu. Lo, ufalme wake Mungu yu karibu. Uwe safi roho yangu, kakeshe siku zote. Lo, ufalme wetu Yesu yu karibu.
Katika kungoja Yesu watu wengi wamechoka. Waamshe uwaonye kwa dalili, kwani neno lake Mungu latimizwa mbio sana. Tunaona kwamba Yesu yu karibu, lolo falme wake Mungu yu karibu. Lo, falme wake Mungu yu karibu. Uwe safi roho yangu, ukakeshe siku zote. Lo, falme wetu Yesu yu karibu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ufalme wa Mungu unakaribia. Yesu Kristo iko karibu ya kurudi. Yesu Kristo iko karibu, dalili zote tunaziona. Saizi tunaona gisi wa India wako wanatupa miungu, tunasikia Waislamu wengi wako wanaokoka. Sijue wewe unasubiri nini kutubu na kuziacha zambi zako? Yesu Kristo iko na kuja, haiko siloga, haiko gisi tulikuwa na visikiaga zamani. Zamani tulizaliwa, tunakomala, tunaambiliwa kama Yesu Kristo anakuja, lakini dalili ambazo tuko tunaziona zinahakikisha na kuonesha kwamba Yesu Kristo iko njiani anakuja. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ilikuwa hapa msiku mbili zenye zilipita nilioneshwa tuko tunaenda kusherehe. Ninadhani tena nimeshafanya ingine video kuhusu sherehe. Tulikuwa tunaenda kusherehe, tuishajiandaa na watu wenye tulitaka enda nabo, tunaenda kuwaita, tunakuta batu bako bize, yani mtu bamemwachia vitu vya mingi ili afanye kazi, yani kazi za kunyumba, jukumu zilikuwa mingi, hapa kukua mwae aende kusherehe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atakukuta uko tayari, wala atakukuta uko kama wale wanawali tano wajinga, wala uko katika wanawali tano wenye busara. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Watu wengi wanashughulika na mambo ya ulimwengu, mambo ya dunia yanawapeleka wakati, lakini kukumbuka kwamba Yesu yuko karibu, kukumbuka kutengeneza maisha yao, vitu vinaendelea kukua nguvu, vitu vinaendelea kukua nguvu, kuangalia tu jinsi mambo yako yanaendelea na kukua alamode. Utakuwa alamode, lakini usisahau kama Yesu Kristo iko munjia. Na kwambia wabibi harusi wanajikuta hawako tayari. Wabibi harusi, bwana harusi anakuja, lakini bibi harusi haiko tayari. Mungu atuhurumie sana. Tujiandae, tujiweke tayari. Bibi harusi anaweza akakuja muda wowote. Maandiko yanatuambia kwamba hatujue siku wala saa. Hakuna mwenye atakwambia anakuja leo, anakuja kesho, lakini maandiko yanatuambia tujiandae. Yesu anakuja. Anakuja, anakuja na ujira mkononi kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Eske uko tayari? Eske ulimwengu haukubebi, haukumbwi na ulimwengu? Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, tuwe tayari, tujiandae kinaganaga. Yesu Kristo anakuja. Bwana wetu iko njiani, mfalme wetu iko njiani, anakuja. Anakuja kutuokoa na maisha yenye tuko tunapitamo hapa chini ya jua, maisha ya tabu, maisha ya shida. Yesu anakuja kutuokoa, anakuja kutukamata twende tupumuzike. Uko tayari kwenda naye?
Uko tayari kuhudhuria katika hiyo sherehe ambayo inaandaliwa? Na jambo lingine ambalo niliona ilikuwa nilionaka kuko dada umoya alikuwa ananiita, niliona nilikuwa natoka msoko. Huyo dada kuniita akasema, akaniambia hivi, bo mie sikuendaka kwenye iko juu nisemaka ndenda kwake ae na mie hatonge yake njo kisi nisemaka muroho, mi sikumwambiaka. Alafu nikakia ona anatoka kule ana nani akakia mpaka kunyumba. Salikia kunyumba nakutana bwanangu, anaambia bwanangu uko naikala uko nalala, batu huku nje bako wanakimbia. Jamani, niliona Marekani watu wako wanakimbia, sasa tulikimbia Kongo. Niliona tuko tunakimbia na mizigo, vitu wenyewe nilikimbilia huko, vitu wenyewe nilifikiria. Nilienda kamata sakoshi mbili zenye nilijua za muhimu zaidi, ndio zenye nilienda kamata hizo sakoshi, maana nilijua muko amo madokima zenye zitanisaidia hata nikienda kule mbele. Ndio mlikuwa madokima zangu na za watoto na za bwanangu. Nikacha bwanangu iko na jidebrouiller huku naye iko tafuta tafuta mwae gani atatoka. Nilipoenda nikakuta sana fika tu munjia mwa hivi, nilikuta watu wengi sana, batu wenye habana hesabu. Mie siwezi nikahesabia wale watu, lakini wengi wao niliwajua ndani. Sasa wakati niliwaona, tukaendelea na safari, mkwenda na safari, yani mie kama mie nilikimbia, sikujua kenye nilikimbia. Nilikimbia sababu nisikia watu wengine wanakimbia, ndio kwa maana nilikimbia, nilikuwa na watoto wangu. Sasa ikafika wakati nikafanya nini, nikasikia make mwale kikundi ya watu, kuna watu wengine mnaweza kuwa mko mnakimbia, lakini bako wanaongea, balikuwa wako wanaongea. Nikasikia mtu anasema aseme, mnajua jua tuko tunakimbia sababu Putin anasema tabombarde Amerike, ndio maana tunaenda. Wakati tulienda tukafika kunyumba moya hivi, nadhani hiyo nyumba ndio ilikuwa fasi ya kukamatia sasa kila mtu aende mdestination yake, kila mtu aende kwenye ko naenda. Lakini niliona tulifika mwa hiyo nyumba, sikuona kama ilikuwa mkubwa kama ilikuwa niliona watu wote, watu wa mingi balikuwa bako pale. Jambo yenye natuma nasema hili neno ni sababu gani? Nataka kukwambia weye kama bado unalala na unafikiria kama dunia iko gisi iko wala Amerika iko gisi iko, huku kuzimu bako wanafanya maproje na maproje kuzimu, wanafanya kila siku, utasikia wanaenda murenyo. Habako wanaenda murenyo juu bako wanakutakia mazuri, hapana. Bako wanaenda murenyo juu kututakia mambo mabaya tu, mabaya peke yake, mambo sio mazuri. Kila mtu nadhani na benye habana macho bako wanaona hivi vitu, na batu wenyewe unawazia kama akose huyu hajue kile kinaendelea, iko anaona. Niko nakutana na watu mingi, unasikia wanakuambia sema America no good, America no good. Mi najua kama kuko watu wenye banayonaka tu Amerika gisi iko Amerika gisi walifikaka wanaona Amerika iko sawa. Mi najua kama ni ulimwengu mzima kwa sasa hauna amani, ulimwengu mzima hauko bien, ulimwengu hauko bien. Sasa mahali pa kukimbilia ni kwa Yesu peke yake, ni kwa Yesu peke yake. Yesu anasema tatufanyizia surprise. Akose utafikiria kesho bado utalamuka, ungali unafanya maproje, ungali unapanga venye uko unafanya, ungali unapanga kwenye utaenda kesho, na kose mwabule usiku Yesu atakuja. Kitu yenye iko hapa ni kujiandaa katika hali zote, kujiandaa kimwili kama kiroho. Juu wenye niliona ni vya ajabu, ni vya ajabu sana. Nadhani hakuna mtu mwenye anaweza amini kama Amerika tunaweza kamata mbio na twende. Ni chini ya jua. Amerika sio mbinguni. Amerika ni chini ya jua. Wewe uniambie vyako, uniambie kama aseme oh, Amerika haiwezi wezekana, Amerika wako civilisé, wako civilisé wapi? Wenye wako guidé na shetani, mashetani ndio iko na waongoza. Civilisation gani ile? Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Niko nataka kuamsha mtu mwa memoire, niko nataka kuamsha mtu mwa akili. Juu bitu havieleweki tena, batu habajielewe, batu habajitambue. Batu wako wanafikiria seme gisi nililala jana, magisi wiki ilipita, mwezi ilipita, ni kitu yenye ko normale na vitendelea kukaa hivi. Benye walikufa jana, nadhani walikuwa na projet leo, wala walikuwa na projet, walikuwa na mambo ya kufanya mwaka kesho, mwaka ikiisha. Balikuwa na projet, walikuwa na mipango mirefu. Mimi na wewe hatuko ba spesiali. Ni neema ya Mungu ndio natufanya bado tukue, akose kuna kazi, kuna lengo fulani ambayo Mungu anataka mimi na wewe tufanye. Njo kwa maana Mungu anatuachia kwanza pumzi ya uhai. Kuna wenye wako mahopitali bako wanauza pumzi. Kuna wenye saa hii banaitwa wa marehemu, majina zimebadilika. Tukiangalia kwetu ile bato yenye ilianguka na wale watu wote haiko hapo ndio wanapenda, walikuwa na projet mrefu. Niko nataka nikukumbushe na wengine sahi akose bali katika maksida. Nataka nikukumbushe wewe mwenye ungali unalala na kufikiria kama ukishamaliza kukula Amerika gisi wanatapaka Amerika kuko chakula. Niko nataka nikukumbushe na kulamusha akili zako. Jiandae ndugu yangu, jiandae, tuingie katika mafungo, tumuombe Mungu, tumulilie Mungu. Na kitu ingine ambayo niliona jana, niliona aseme kuko maskelete zenye ziko zinatembea mbarabara, na hizo maskelete ziko na mafile, ziko ilikuwa ni toa darenye, lakini inafanana kama file ya kwenda wako wanatega watu. Mbele ya kutoka mnyumba hakikisha unaomba. Nadhani mwaka jana nifanya video mwa tena ya hivi. Mungu yuko anatulamusha akili kila siku. Watoto wa shetani hawalalaki, wako wajanja sana, wako na akili mingi sana. Kama unatoka mnyumba hakikisha unaomba. Ile file ni jua kuwatega watu, kuwateka watu nyara. Ndio kazi yenye shetani kwa anafanya. Ndio kenye niliona. Lakini Wakristo walikuwa wanaitoboa, yani mkikutanana nabo wanatembea huko iko sawa na wewe pancarte. Wewe ukitembea katikati banakubana kama wewe ni mfanya dhambi, kama wewe aokoki, banakubana. Lakini kama uko na Yesu, niliona gisi mie nilipita nikatobola, nina mtu mwenye nilikuwa naye tulitobola tukapita. Lakini skelete mbili, niko nakupa message yenye niliona hii mwezi wa 10. Nadhani kila Mkristo anajua mwezi wa 10 hapa Marekani inamaanisha nini. Saizi pepo ziko zinarandaranda, ziko zina na mwezi wa 10 na mwisho wa mwaka, vyote viko vinatembelea pamoja. Jamani, tusimame kwenye msingi, tusimame kuzamu, tusimame kama gisi maandiko yanatuambia. Shetani anajua kama iko na muda mfupi sana, iko na muda mfupi sana mwa hii dunia. Depuis walimtupaka yeye alijua kama iko na muda mfupi. Mesie tuko tunaishi muraha tu, unaweza ukalala, unaweza ukakunywa, unaweza ukafanya nini, wewe unaona tu maisha yako iko sawa. Lakini tusisahau kama Yesu Kristo yu mlangoni anakuja. Mungu abariki kila umoja mwenye atasikia huyu ujumbe. Asante sana. Ninakushukuru Mungu wa neema, Mungu wa baraka. Nasema asante, asante kwa kuwa Mungu uko mwema. Asante Yesu kwa kunisimamia. Asante Yesu kwa kuniongoza. Asante Bwana kwa maana nimepana ujumbe kadili umenipa. Ninakushukuru Mungu wa ajabu. Ninashuka chini ya miguu yako. Ninaomba uende kuponya huu moyo ambao umevunjika. Ninaomba uende kuponya huu moyo ambao umerudi nyuma. Kwa jina la Yesu Kristo, Baba, nakabidhi wagonjwa mikononi mwako. Ninawaombea uponyaji Yesu wa uzima. Gusa kila umoja, papasa Yesu mahali pote. Gusa ndani ya maji, ndani ya damu. Gusa Yesu mumwili mahali pote kwenye kunasumbua watoto wako. Asante kwa maana wewe ni mponyi mkubwa. Ninaomba Baba yangu, leta uponyaji. Asante kwa neema yako Yesu. Naomba na kuamini, fungua kila sikio Yesu, ili wapate kuelewa yale ambaye Roho ananena Mungu kwa makanisa. Naomba na kuamini ni katika jina lako Yesu Kristo, Naomba na kuamini, amena.